Kwa majina naitwa Coach Susan Wanjera ama Coach Sue. Mi ndio coach wa Freehold. Tunacheza hapa Nakuru Interstate. Venue ni hapa Kamukunji. Match ilikuwa nzuri. At least my players tume make ku qualify ama kuchukua the 3 points. So we are waiting for our next match kesho yenye itaamua kama tunaingia semis. But so far si tuko sawa, tuko sawa. Tournament iko very well organized. The kuanzia management, kuanzia yani kila kitu wanatubrief vizuri, wana provide whatever is needed, information and all that. So we appreciate at least this time tumeona tuko well included. Hapo bado tutarekebisha kidogo, hatuwezi sema ati tuko mahali tunataka kukua ama mahali tunatakiwa kucheza, but as we go on tunaenda tukirectify. Leo bado kulikuwa na some loopholes but tumemanage kuzibaziba na ndio maana tumeweza kupata ushindi. Mi ndio ni ukweli niko na ma veterans ama most experienced, but sasa siwezi dunisha timu zingine. Kuna machipukizi wale wanakuja wale wazuri kabisa, hata mi mwenyewe na admire, so na wa rank pia. Siwezi sema ati wako mahali pabaya ama ati sisi ndio sasa tutatoka ati tuta emerge winners. It is a worthy competition, so ninaenda nikiwaheshimu pia, si ati nitawadunisha. I will always welcome them na niambie, na hata players wangu wanajua hatuchezi tukidunisha mtu yoyote. They know, we know they've all come to compete na competition iko sawa. Okay, naweza sema one match at a time, but we are aiming for the main prize.
Kwa majina naitwa Charles Onyango, mimi ni kocha wa Shauri. Game ya leo sioni kama ilikuwa mbaya, watu wangu wamecheza tu vizuri. Ni ile tu nakutaka saa zingine bahati mbaya, kuna kwa kuwin, kushindwa na pia kufanya nini na draw, but leo siwezi sema tu watu wangu wamecheza vibaya, wamecheza tu vizuri kulingana na kiwango yao. Tangu tournament ianze juu ndile tu nafasi ya mademu juu inapewa time kiasi ndio, but ni sawa tu bado juu kama tournament ya mademu ilianza jana, ilianza on Sunday. Sasa Sunday ilichezwa moja, jana tukacheza tukatoka draw. Sasa tulikuwa tunatarajia leo tushinde ama tupate draw ndio tuone kama tunaweza proceed kwa semis. Interstate ya round hii naweza sema hii ndio naweza sema ni mzuri zaidi juu wamejumuisha mademu ndani. Hizo zingine inakuwa tu flat. Hata ukiuliza mademu hakuna jibu inakuwa, but round hii watu wenye wamepanga wamepanga vizuri juu lazima mademu pia washughulikiwe. Katika hii interstate sasa ina depend na game ya kesho. Kama watatoka draw tayari tushatoka. Kama hiyo timu nyingine yenye imetushinda leo watamanage kushinda kesho, sasa inategemea ni mabao mangapi, but in case tukiwe tunaweza penya a final tutaona tunabeba.